Sana TV.
Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa nura hayatina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din, wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, katika khutba yangu ya leo nawakumbusha mradi wa kuumbwa, kuanza kuumbwa, mwanzoni mwa kuumbwa Nabiullahi Adam alayhi salam. Nabiullahi Adam aliumbwa, yeye ndio Abul Bashar, baba wa kizazi hiki kinachoonekana ila yaumiddin, mpaka kusimama kwa kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika surati al-Baqara aya ya 30 hadi 37. Mwenyezi Mungu anamwambia aeleze kisa cha mradi wa kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam, kuumbwa kwake na jukumu alilopewa yeye na kizazi chake, na aina na namna ya kizazi kitakavyokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika surati al-Baqara aya ya 30, alisema humo: wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin qalu subhanak la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hizi ni aya 7 zinaeleza mwanzo wa kuumbwa Nabiullahi Adam, au taarifa ya Mwenyezi Mungu aliyowapa viumbe vyake kwa jambo analotaka kulifanya. Mimi nakumbusha ili jamii iende yenyewe ikajisomee, ikatafakari maneno haya mazito ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naikumbusha jamii tabia ya jamii kuhofu mabadiliko. Jamii ina tabia ya kuhofu mabadiliko. Jamii ina tabia ya kuogopa mageuzi. Jamii ina tabia ya kuchelewa kuvipokea vitu vipya, mambo mapya. Ushahidi wake nenda katika Surati al-Baqara aya ya 30. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameambiwa hivi ili aiweke jamii katika utayari pale yanapokuja mabadiliko, pale yanapotokea mageuzi, pale panapokuja na fikra mpya, pale unapokiona kitu kipya, basi usianze na kupinga na kukataa. Sintofahamu ilianza tokea huko nyuma. Sintofahamu ilitokea tokea huko nyuma katika masala mazima ya uanzishwaji wa miradi. Mradi wa Nabiyullahi Adam kuletwa duniani na kazi atakayosimamia ya taamirul ardh, kuiendeleza ardhi katika nyanja mbalimbali. Mwenyezi Mungu amemuumba Adam alayhi salam akamleta duniani, kazi yake ni kuiamirisha ardhi. Na hakan maneno haya ni kweli, mwanadamu ndiyo anayeleta mabadiliko katika dunia na si kiumbe kingine. Mwanadamu ndiyo anayeleta maendeleo katika dunia na si kiumbe kingine. Aya hii, maelekezo haya yanasadifu mwenendo mzima wa maisha ya mwanadamu katika dunia hii. 610 AD imeteremshwa Qur'ani ikieleza hivyo kwamba tabia ya dunia, mwanadamu kazi yake ni kuiamirisha, kuiendeleza, kufanya ubunifu katika mambo mbalimbali. Na tunashuhudia kwa macho yetu ya yakini kwamba mwanadamu, na wala sio ngedere, tumbili, nyani, nguruwe, simba, nyoka, anayeweza kufanya haya tunayaona yanayofanyika. Lakini kuna tabia ya huyo mwanadamu sasa. Huyo mwanadamu ana tabia ya kuhofu mabadiliko, na haya hayakuanza kwake tokea huko nyuma. Mwenyezi Mungu alipotaka kuleta mabadiliko Alipotaka kuleta mwendelezo, alipotaka kukamilisha mradi wake wa kuiumba dunia, akawapa taarifa malaika. Akawapa taarifa malaika, akawaita katika kikao chake mwenyewe, anajua kilichokuwa laik, kinachoendana na uungu wake na namna yake na ufikishaji wa namna yake anavyofikisha taarifa kwa viumbe wake. Lakini ilikuwa ni muda maalum, kulikuwa na muda, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa idh qala wadhkur hina qala, eleza ya Muhammad, wape taarifa, wafundisha pale kipindi kile aliposema Mwenyezi Mungu kuwaambia malaika wake, inni, maneno yenyewe yalikuwaje? Maneno yalikuwa inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka katika ardhi mnayoiona kiongozi, kiongozi mwenye tabia ya kizazi kinachoendelea. Yeye atakuwepo, atazaa na kizazi kitaendelea mpaka pale nitakaposema sasa basi, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kuna mradi maalum, mradi huo nimeuandaa na msimamizi wa mradi huo ni Adam alayhi salam, na mahala pa kwenda kufanyia na kusimamia mradi huo ni ardhini. Malaika wakastuka wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ya Rabbi, unataka kumweka katika ardhi kiumbe ambaye atakayefanya ufisadi na ataharibu na atamwaga damu. Ya Rabbi, malaika wanajaribu kumsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mradi wake anaotaka kuleta, anaotaka kufanya. Halafu wakasema wanahnu, hali ya kuwa, wal hali ya kuwa sisi, wal hali ya kuwa sisi. Sasa kwa nini tena sisi nuqaddisu laka nusabbihuka wa nuqaddisu laka, sisi tunakutukuza, tunakutaja, tunafanya kazi kubwa ya kukuabudu. Mwenyezi Mungu akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, najua msiyoyajua na ninafanya ninachokijua, sibahatishi. Aya ni ndefu sana, ziko 7, muda haupo. Anayetaka kuona sintofahamu ya wanaopelekewa miradi, wanaoona miradi, aende akaangalie katika aya hizi. Lengo langu ni kuwakumbusha kurudi kwenye mafunzo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi vitabu visingeteremshwa, Qur'ani, Taurati, Injil, Zabur, ili kuwaweka watu sawa katika maisha yao. Mnapoishi basi marejeo yenu yawe katika vitabu hivi, ili mpate muongozo mzuri, msiyumbe katika maisha yenu, msiyumbe katika mambo yenu. Malaika walisema, Mwenyezi Mungu Kwa kuwa alichokipanga alikuwa anakijua, ile ilikuwa ni taarifa tu, akaendelea kufanya mpango wake. Na ndio maana kizazi kipo na tupo mpaka sisi leo hapa, na tutaendelea kuwepo duniani mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapotaka. Aya hizi zinatuweka sawa pale ambapo akili yetu imelikubali jambo na likawa ni jambo la sawa sawa, kukatokea sintofahamu, basi isiwe sababu ya kuturudisha nyuma katika jambo letu hilo. Hayo yanatokea hata ndani ya familia, baba na mama. Baba, umefika mahala unasema katika uchumi tutafanya hiki, katika elimu tutaishi hivi. Au mama amesema, kukatokea sintofahamu, basi yule mwenye haki ya kufanya, mwenye uhakika wa kufanya na jambo hilo, alisimamie na aliendeleze, kwa sababu Qur'ani hudan linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Sintofahamu haitoacha kuwepo hata siku moja, na hasa pale ambapo familia inakusudia maendeleo, migongano ipo, migongano ni lazima, lakini kikubwa cha kukitumia ni maarifa, uelimishaji, uelekezaji, mpaka ifike mahala huyo mshirika wako naye aelewe. Elimu kwanza, fikisha, elimisha. Aya hizi zinatuelekeza mikakati kwanza ya uelimishaji kabla ya mradi. Vikao ni lazima, mijadala ni lazima, ndio mnafika mahala mkiingia kwenye jahazi mtafika salama mnakokwenda. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil aya wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. In kuntum sadiqina. Wa'allama Adama al-asma'a kullaha. Khalifa akafundishwa kazi yake, jukumu lake atakalolifanya katika ardhi. Akafundishwa jukumu atakalolisimamia, akapewa weledi wa kutosha namna ya kazi yake atakayoifanya katika ardhi. Wale waliotoa hoja ya kwamba huyu bwana hatafanya kazi hiyo, huyu bwana hatakuwa yeye anakutakasa na kukutaja, atafanya kazi nyingine ya uharibifu na si mtengenezaji, na sisi wanahnu, na sisi malaika wakasema na sisi, na wako watu wanasema na sisi. Sisi ndio twenye uwezo, sisi ndio tunaweza, sisi ndio tuna elimu, mimi sio wewe. Mijadala inakuwa hivyo wakati mwingine katika miradi inapokuwepo ndani ya familia, ndani ya nchi. Sisi zinakuwa nyingi sisi, lakini sisi zenye maana ya sisi, zenye maana ya ubaguzi, sio sisi zenye maana ya kutengeneza na kuonyesha uwezo. Sisi ziko aina nyingi. Kuna sisi ziko hivyo, lakini ziko sisi zenye maana ya kwamba tuko tayari kushirikiana. Wale wao waliposema nahnu nusabbihuka, nusabbihu, nuqaddisuka na mengine mengi, wakaambiwa haya sasa, hili jukumu nyinyi mnaweza kulifanya? Wakaambiwa haya fanyeni. Wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-malaika. Jukumu la Adamu wakaambiwa malaika walieleze, ambiuni biasma'i haula in kuntum sadiqin, kama nyinyi kweli mnasema sisi sisi. Qalu, walisarenda kwa kusema subhanaka, hukuacha kuwa ni mtakatifu, umetakasika. La ilma lana illa ma 'allamtana, ulikotupeleka mbali, hatuna uwezo huo. Usisi wetu haukuwa usisi wa uwezo, hatuna tunachokijua ila kile ambacho wewe umetufanya tujue. Hayo Adamu ametupita sisi, jukumu hilo hatuliwezi. Innaka antal alimul hakim. Qala ya Adam anbi'hum biasmaihim. Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Adam, waonyeshe uwezo wako, waonyeshe jukumu lako utakalokwenda kulifanya. Hivyo ndio vikao vya kuelimishana, vya kufikishana mahala ambapo hupawezi, ukajifanya unaweza. Haya, tuonyeshe uwezo wako. Malaika wakashindwa kuonyesha uwezo mbele ya Adam alayhi salam. Haya tunafundishwa sisi katika jamii. Wako watu wanaweza wakaona jambo linafanywa na yeye akaona anaweza, ikiwa ndani ya familia, ikiwa katika kitongoji, ikiwa kwenye mtaa, ikiwa mkoa.
Anaweza akaona na yeye anaweza kama anavyofanya fulani anaweza. Apewe hilo jukumu huyo, apewe mtihani, aonyeshe uwezo wake. Malaika walishindwa. Waliposhindwa, Mwenyezi Mungu akasema, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubdun wa ma kuntum taktumun. Niliwaambia zamani. Mjadala uliishia hapo. Lakini haiishii hapo tu. Sasa kama mmeshindwa, amewashinda Adam kwa uwezo, namna anavyoperform mambo. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, sasa kwa kuwa mmeshindwa wenyewe, mpeni saluti Adam. Wakampigia saluti Adam. Linazuka lingine. Kuna bwana mmoja yuko pale hakupenda performance ya Adam, hakuipenda. Na hivyo ndivyo ilivyo. Akapandwa na chuki, akapandwa na hasad, akaanza kurupuka, akamkatalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu. Mwenyezi Mungu akasema, sasa mmeshindwa na mmemuona Adam namna kazi alivyokuwa anafanya, performance yake ilivyokuwa nzuri, sasa mpigieni saluti. Malaika wote wakapiga saluti kumpigia Adam alayhi salam, akapata heshima na sharafu, na Mwenyezi Mungu akabaki katika uungu wake kwa kuwa anafanya mambo anayoyafahamu. Illa Iblisa, Iblisi akakataa. Aba wastakbara, Iblisi alikataa na akajivuna. Wakana min alkafirin, na akawa katika makafiri wakubwa. Na hayo yapo katika jamii. Inafika mahala mtu anaonekana namna kazi anayofanya, na baadhi ya jamii ikamkubali kwa kazi nzuri anayoifanya, hasadan, kwa husuda tu, wengine wakapinga wakakataa. Lakini unapopinga na kukataa na kuanza njama na hila, hatima yake inakuwa nini? Unakuwa katika watu wenye kufeli kama alivyofeli Iblisi. Wakana minal kafirin. Na kila atakayekuwa anapinga mambo mazuri katika jamii atafeli na kufeli. Haya ndio maelekezo ya Qur'ani tunapewa. Tuwe makini wakati tunapofanya mambo yetu, wakati tunapoishi katika maisha. Na yule aliyefanya kazi vizuri inakuwaje? Inakuwaje? Mwenyezi Mungu anampa daraja, anampandisha daraja la juu. Mwenyezi Mungu anasema, wa qulna ya Adam, tukasema kumwambia sasa, Adam we, kazi uliyofanya nzuri, alhamdulillah, nzuri, umefanya vizuri, umeshinda, bingwa. Uskun anta wa zawjuka aljannata. Kazi nzuri uliyoifanya, sasa nenda kaishi peponi huko, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wama khatara ala qalbi bashar. Nenda kaishi katika pepo ambayo ndani yake mna mambo ya miujiza. Huko hakuna kulima, hakuna nini huko.
Kila kitu kwa remote tu. Nenda huko kakae wewe na mke wako, bingwa wewe. Wakula minha raghadan haithu shi'tuma, nenda huko. Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Faazallahuma shaytanu. Meneja wa mradi, director huyo, akaambiwa sasa nenda kakae peponi. Kisa ni kirefu, lakini kwa kuwa hasidi ni hasidi, hachoki, hasid hachoki, hasid hakuna kulala. Aliendelea kumfanyia ukorofi na hila mbalimbali mpaka akamtoa peponi. Sasa na sisi kama wanadamu tukumbuke tukio hilo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala hina qala wadhkur hina qala, kumbukeni kisa cha mradi wa kuwepo kwa Adam katika ardhi. Kumbukeni kina mwanzo na mwisho wake. Basi na nyinyi katika maisha yenu mambo mazuri mjaribu kuyalinda, yalindeni mambo mazuri. Mahasidi hawako tayari kuyaona yakifanyika na yakiendelea. Huu ndio ujumbe wa Ijumaa ya leo katika hutuba yangu hii. Rudini katika aya ya 30 37, lakini kule katika Hujurati 13, Suratul Hujurat 13, kuna ujumbe mwingine kule. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu. Ujumbe ni litaarafu. Enyi watu, nimewaumba wake kwa waume, nikawaumba makabila kwa mataifa. Litaarafu, mjuane. Iko haja ya kuwajua watu. Mwanamke amjue mwanaume, mwanaume ni mtu gani? Kuna jinsia inaitwa ya kiume. Mwanamke aijue jinsia ya kiume ikoje, package ya jinsia ya kiume ikoje, na mwanaume aijue jinsia ya kike ikoje. Jinsia, uzijue jinsia hizo, na huwezi ukazibadili. Jinsia ya kike kuwa ya kiume na wala ya kiume kuwa ya kike, haitabadilika hata siku moja. Makabila, mataifa, kabla ya watu kufanya kazi na wewe, kwanza anatafuta kuijua kabila lako, eneo unalotokea, mazingira yako. Litaarafu, ili ajue, akujue, aweze kufanya kazi na wewe. Ujumbe huu tunaletewa sisi wanadamu, tujuane tunaposhirikiana na watu wengine. Lazima tuwajue katika jamii, lazima tujuane. Tusipojuana hatuwezi kufanya kazi pamoja. Jue mwenzako ili uishi naye. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora zaidi, bora zaidi kwenu, atakaishi vizuri zaidi kwenu ni yule ambaye atqa. Taqi ni yule ambaye saa zote utamuona anafanya yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu. Taqi ni yule ambaye utamuona saa zote anayafanya yanayomfurahisha mwenzake. Tukiishi kwa kufurahishana katika mambo mazuri tutakwenda. Huyo ndio taqi. Taqi ni yule ambaye saa zote anakwepa yale yanayomuudhi Mwenyezi Mungu, saa zote anakwepa yale yanayomuudhi mwenzake. Huyo ndio taqi. Kupitia tabia hizo mtaishi kwa salama na amani. Tujuane, ili katika kujuana kwetu Tuweze kuishi pamoja, tusiwaingilie, tusimuingilie, usimkorofishe. Ndiyo maana hapo inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafai al-arba'ati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Ali wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali asadillahi al-ghalib wa ala baqiyati min al-asharati al-kiram. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin واخذل الكفرة والمبتدعة وأعداء الدين واختم لنا بخاتمة السعادة منك أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe ndio unayefundisha, unayefahamisha, tufundishe na tupe fahamu ya kufahamu Qur'ani yako, tumfahamu mtume wako. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe ya Rabbal Alamin, uhifadhi nchi yetu na kila mabalaa, utufanye tuwe wamoja. Hizi suu tafahamu ifike mahala tufahamiane, tuishi kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tunamwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, umpe kila aina ya uwezo wa kuweza kuiongoza nchi hii, umfikishe katika malengo yake anayoyakusudia kwa raia wake wa nchi hii, umlinde na shari za usiku na mchana ya Rabbal Alamin. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mufti wetu Sheikh Abu Bakr Zubair Doktor, umpe kila la kheri ya Rabbal Alamin, umwezeshe aweze kusimama sawa sawa kuiongoza jamii ya Uislamu Tanzania, umpe siha njema, umlinde na shari za usiku na mchana kwa uwezo wako ya Rabbal Alamin. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe wasaidizi ambao wanaweza kumsaidia kumfikisha kwenye malengo yake ya Arhamar Rahimin. Wewe ndio Rahman na wewe ndio Rahim. Raia wa nchi hii ya Rabbi, hali zetu unaziona, tunakuomba katika uchumi hali zetu uzisawazishe ziwe sawa, uziboreshe ziwe bora. Katika afya, afya zetu ya Rabbul Alamin ziko taabani, kuna watu hali zao ni taabani katika afya zao. Ee Mwenyezi Mungu ya Rabbi, afya zao zifanye ziwe bora, zifanye ziwe nzuri. Hivyo hivyo katika elimu, waelimishe vijana wetu, vijana wetu waweze kufahamu hali halisi ya dunia inavyokwenda. Ee Mwenyezi Mungu ya Rabbul Alamin, Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salah.